Zaidi ya watu 40,000 katika eneo la Kibera, kaunti ya Nairobi, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mradi wa maji wenye thamani ya shilingi milioni 540 kuzinduliwa katika mtaa huo. Na wakizungumza wakati wa uzinduzi huo, wawekezaji walisema kuwa mradi huo wa kilomita 13 utahudumia shule 47 pamoja na vituo vya afya katika maeneo ya Kibra na Lang'ata, na mfumo wenyewe utatumia mitambo dijitali. Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna alisema kwamba mradi huo utapunguza upungufu wa maji ya matumizi ya nyumbani katika mitaa hiyo yenye idadi kubwa ya wakazi jijini Nairobi.
Because of the poor sanitation down there, our water is aerial pipe that it goes across the sky there. So we're just happy as somebody who grew up in Kibera to see this clean water, which I also drank, is really powerful. We have different kiosks we are setting up, over 50 already. And this kiosk, where the water kiosk, you are not using money, you are using it's like an ATM machine. Very, very powerful. And we have them across all parts of Kibera, Kibra constituency, and Lang'ata.
You know that in Nairobi we have a demand of about 810 million liters of water per day. Lakini ile supply ambayo iko installed is about 550 million liters a day only, leaving a very high deficit of 260 million liters per day. And that is why unakuta katika sehemu nyingi Nairobi, sometimes we do not have water supply that is reliable. So projects such as the ones that you are doing really, really do go to stand in the gap and to bridge that gap.